Kupitia Tume ya Ushindani imefanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha kuadimika na kupanda kwa bei kwa baadhi ya vinywaji baridi hususan soda kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini, hali ambayo ilijitokeza hivi karibuni. Na uchunguzi huu unafuatia pia maagizo na maelekezo yangu niliyoyatoa wakati wa ziara yangu kwenye Tume ya Ushindani tarehe 17 mwezi huu wa kwanza nilipowatembelea. Na kama mtakumbuka, niliwapa siku 3 serikali tupate taarifa ya kipi kimejiri kwenye eneo hili. Na kwa leo hii tutajikita kwenye vinywaji baridi. Naamini Watanzania wanakumbuka nilitoa siku 3 za vinywaji baridi, lakini nilitoa siku 7 kwa ajili ya bidhaa nyingine zikiwa pamoja na bidhaa zinazohusu ujenzi. Hivyo ningependa kuwaambia Watanzania nini tumekiona kwenye uchunguzi wetu ambao umefanywa na Tume ya Ushindani. Uchunguzi wetu umethibitisha ni kweli vinywaji baridi viliadimika kwenye maeneo mbalimbali ya taifa letu kwa kipindi cha kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa 12 na wiki ya kwanza ya mwezi Januari 2022. Wa 10, 12 ilikuwa ni mwaka 2021, lakini wiki ya kwanza ya mwezi Januari ambapo tuliona mpaka vyombo vya habari vikaanza kutoa taarifa kwamba baadhi ya vinywaji baridi vimeadimika sokoni na bei imeanza kupanda. Uchunguzi umebaini yafuatayo kama sababu za kuadimika kwa vinywaji baridi katika kipindi hicho, na sababu kubwa ni changamoto ya upatikanaji wa malighafi muhimu zinazohitajika katika uzalishaji wa vinywaji baridi na hasa sukari ya viwandani, wanaita industrial sugar. Kwa hali ilivyo sasa, sukari hii ya viwandani ambayo ni maalumu kabisa kwa uzalishaji wa vinywaji baridi inaagizwa kutoka nje ya nchi yetu, kwa maana kwamba hapa nchini hatuna kiwanda kinachozalisha sukari ya viwandani. Hivyo chochote kinachotokea kwenye soko la dunia lazima tuathirike. Kwa hii ni sababu kubwa ambayo imesababisha tatizo hili. Lakini tunajiuliza kwa nini sukari ya viwandani na nini kimesababisha? Changamoto hii imejitokeza katika uagizaji wa sukari ya viwandani, imechangiwa na upungufu wa makasha ya kusafirishia shehena. Makasha wanaita containers yameadimika duniani, na hii ni duniani kote na ni athari ya ugonjwa hatari wa Uviko 19. Imetuletea shida hii ya makasha kupungua kwenye soko la dunia, nasi tukaathirika, maana yanahitajika kusafirishia sukari hiyo kuja kwenye taifa letu. Hata hivyo, jambo hili limepatiwa ufumbuzi kwa sasa na sukari hiyo imeendelea kuingizwa nchini kwa njia ya ufungashaji shehena usiotumia makasha, yaani break bulk, katika kipindi cha mwezi wa 12 na mwezi Januari 2022. Tunaweza kuona kwa miezi hii miwili, mwezi wa 12 mwaka 2021 na mwezi Januari 2021 22, tumeshapokea tani 25,000 kwa miezi hii miwili tu. Kwa hiyo serikali imechukua jitihada hizo kuhakikisha tatizo hili linakwisha ili wazalishaji wetu wa vinywaji baridi waweze kuzalisha. Tukiangalia hii miezi miwili, Ukilinganisha na miezi 6, mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12, tulikuwa tumeingiza nchini tani 85,000 tu, lakini kwa miezi miwili tayari tuna tani 25,000. Kwa hali imebadilika, na kwa hili niwapongeze sana waagizaji na wazalishaji. Baada ya kuona tuna changamoto hii ya upatikanaji wa makasha, wamebuni njia nyingine ya uagizaji wa malighafi hii muhimu ili tusikwame kama taifa. Hivyo basi, napenda kuchukua nafasi hii kutaarifu umma wa Watanzania kuwa kwa sasa nchi haina upungufu wa sukari ya viwandani na uzalishaji wa vinywaji baridi unaendelea kama kawaida kwenye viwanda vyote. Vile vile katika uchunguzi huo imebainika pamoja na changamoto ya uhaba wa sukari ya viwandani, baadhi ya kampuni zinazozalisha vinywaji baridi hususan kampuni ya Coca-Cola na Pepsi hazikupandisha bei ya viwandani kwa bidhaa hizi, kwa sababu kulikuwa na malalamiko kwa wananchi wetu kwamba bei ya soda imeongezeka, hasa za Pepsi na Coca-Cola. Uchunguzi wetu umebaini kwa kampuni hizi mbili ambapo ilionekana bidhaa zao zimepanda bei, hazikupandisha bei pale kiwandani. Hivyo ni dhahiri kwamba kupanda kwa bei za vinywaji baridi kulichangiwa na wafanyabiashara na wasambazaji wa vinywaji hivyo wasio waaminifu, kwani upandishaji wa bei huu unahitaji tukae kama wadau na serikali tukiwemo. Sasa wazalishaji hawakupandisha, lakini wasambazaji walipoona imepungua, vinywaji hivi vimepungua sokoni, wakaanza kupandisha kiholela. Kwa hiyo tunawaondoa hapa wazalishaji wetu, wao bado wako kwenye bei ile ile elekezi. Waliokiuka bei elekezi ni wasambazaji na wasafirishaji, lakini na wafanya biashara wale wa rejareja. Haya ndio mambo mawili ambayo yamegundulika kwenye uchunguzi wetu uliofanywa na Tume ya Ushindani. Na sasa serikali inafanya lipi? Serikali kutokana na uchunguzi huu, serikali yetu inaendelea kuchukua hatua mbalimbali tukishirikiana na wazalishaji pamoja na wafanyabiashara ili kudhibiti upandaji holela wa bei za vinywaji baridi pamoja na bidhaa nyinginezo. Kama waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara, ninazielekeza mamlaka na taasisi zote za serikali ikiongozwa na Tume ya Ushindani ambazo zimepewa dhamana ya kusimamia mienendo ya masoko ya bidhaa kutekeleza wajibu wao kikamilifu na kwa umakini mkubwa ili kudhibiti upandishaji holela wa bei za bidhaa nchini, ili tuweze kumlinda mlaji, lakini tuweze kumlinda pia mzalishaji ambaye yeye hajapandisha bei, lakini katikati wanatokea mawakala wanaopandisha bei, watamharibia hata huyu mzalishaji. Kwa hiyo taasisi zetu ziweze kufanya kazi yao vizuri. La pili, ninawaelekeza maafisa biashara wa mikoa kote nchini pamoja na maafisa biashara wa wilaya kote nchini kufuatilia kwa ukaribu mwenendo wa bei za bidhaa mbalimbali kwenye maeneo yao na kuwasilisha taarifa hizo kila mwezi kwa waziri wa viwanda, kwa waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, lakini kupitia kwa ofisi za wakuu wa mikoa yote nchini. Maafisa biashara wilaya, mikoa wapitishe taarifa zao kwa wakuu wa mikoa ili tuweze kuchukua hatua stahiki na kwa wakati pale inapotokea kuna utofauti wa bei ambazo zipo sokoni na zile ambazo wananchi wetu wanalipishwa. Tatu, serikali inawaahidi Watanzania Itaendelea kuchukua hatua za kuongeza ufanisi pia katika uondoshaji wa shehena bandarini. Serikali itaendelea kuboresha usafirishaji kwenye barabara kuu na kuimarisha upitishaji wa mizigo mipakani. Pale bidhaa zinapofika bandarini zitatoka kwa wakati, na kwenye barabara zetu kuu tuko tayari ili malighafi zetu zote ziweze kusafiri. Nne, hili linakwenda kwa wazalishaji wetu wa viwandani. Serikali yao kupitia uongozi makini wa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan imeanzisha mfumo wa utoaji wa vibali vya kuagiza sukari ya viwandani kwa njia ya mtandao, ili vibali hivi vipatikane kwa wakati na bila usumbufu wowote, na kuhakikisha wazalishaji hawaishiwi na malighafi hii muhimu pamoja na malighafi nyingine zozote. Hivi tutumie uwepo wa mfumo huu ili kuhakikisha hakuna kiwanda kinachokosa malighafi yoyote ile kwa urahisi wa uzalishaji wao, lakini upatikanaji wa bidhaa kwenye masoko ya taifa letu. Na tano, serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri wezeshi ya kufanya biashara na kuwekeza nchini kwa lengo la kujenga uchumi imara wa viwanda, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha na kuvutia uwekezaji katika uzalishaji wa sukari ya viwandani hapa hapa nchini kwetu, ili tuondokane na tatizo hili la utegemezi wa sukari hii ya viwandani kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunawaalika wawekezaji wote wa ndani pamoja na wa nje, fursa ipo ndani ya taifa letu, waje tuwekeze kwa pamoja kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu zangu, napenda kuchukua fursa hii kusisitiza kuwa mwelekeo wa sera za kiuchumi wa kuachia nguvu za soko huria katika uendeshaji wa biashara, ikiwa ni pamoja na serikali kuachana na jukumu la kupanga bei, hauna maana ya kuondoa jukumu la msingi la serikali la kusimamia ushindani wa haki kwenye masoko. Hili naomba nilirudie. Napenda kusisitiza kuwa mwelekeo wa sera za kiuchumi wa kuachia nguvu za soko huria katika uendeshaji wa biashara, ikiwa ni pamoja na serikali kuachana na jukumu la kupanga bei, hauna maana ya kuondoa jukumu la msingi la serikali la kusimamia ushindani wenye haki kwenye soko la taifa letu. Sisi kama serikali tunao wajibu wa kudhibiti mienendo hadaifu au kandamizi aidha ya wazalishaji wa bidhaa au wafanyabiashara kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji na ufikishaji wa bidhaa kwa wananchi wetu, ikiwa ni pamoja na upandishaji holela wa bei. Hivyo basi, serikali haitavumilia tabia ya wafanyabiashara wachache sana wenye dhamira ovu ya kuwaumiza Watanzania kwa kujiamulia kupandisha bei za bidhaa bila kufuata utaratibu kwa manufaa yao binafsi. Na kwa hili niwapongeze sana, nimalizie kwa kuwapongeza sana wazalishaji wote wa vinywaji baridi, pamoja na changamoto waliokumbana nayo, hawakuongeza bei ya viwandani. Hili nawapongeza sana, na tuendelee na ushirikiano huu, tuendelee na uzalendo huu ili tuwafikishie Watanzania huduma sahihi, bidhaa sahihi kwa thamani halisi ya fedha yao wanayoitoa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.